Ni Malawi, wakati wewe ni Mzambia.
Malawi.
Kwa nini nyumbani ni Malawi?
Mimi baba wake mtu wa Malawi.
Babu yako.
Babu, yani ambaye ni babu yako ni
Ambaye ni babu.
Sawa.
alitokea Malawi.
Turudi kwenye story yetu sasa, tusije tukamtoa.
Oh.
Aliishia pale kwenye Juma Abduli na Msuva ni watu
Juma Abduli na
Yes, na
watano.
Msuva, na wakati huo unahangaika na ufungi na watu wanasema umechukua hela nyingi, unalipwa mshahara mkubwa.
Saman Suva, yeah.
Kabisa.
Aha.
Maneno yakawa mengi. So vile Juma Abduli na Simon
Sogele mic kidogo.
Sogea mic kidogo.
na Simon jinsi walivyo na utani wao.
Ndio.
So wakaita pembeni, wewe njoo hapa. Ngona ngoma kaniambia nikamsoko enda wako. So unajua Msuva jinsi alivyo, wakati wewe go go go. Hiyo problem.
Your problem.
Hiyo too much problem. Msuva na Juma hiyo too much. Too much hivi hivi Juma. So Juma, so nikashangaa Juma. Nikamwambia Juma niache mimi. Tena the more siku zinaenda, the more mimi Msuva nani ananipush.
Anakupush. Anakupush uende nyumbani.
Enda nyumbani.
Urudi nyumbani, urudi nyumbani.
Ukapiga njukuti.
Sio kwa maana uende uache timu, ila uende ukarudi vizuri.
Vizuri.
So mimi nikashangaa. Na mbona hana kanisumbua kamsoko akaja wako jinsi kalivyo. Kana kwambia ukweli uwe ukweli. Ukweli kamsoko kaniambia hivi nga mara mwisho kuniita kuli mshikaji wangu anaitwa Mabera. Ni anko wangu sana, ni mshikaji wangu tena, ni rafiki wangu tena. Akaniita na Hafidh.
Hafidhi huyu mratibu sasa alikuwa meneja.
Hafidh Saleh.
Hafidh Saleh alikuwa meneja.
Because mimi namuita baba, kama baba niambie.
Meneja wangu bora.
Wanaenda nyumbani kwanza mwanangu, najua huyu mpira wetu
Kuna mambo mengi.
Nikamwambia babangu unamaanisha nini? Wewe enda nyumbani tu. Mbona sasa wako wanajua vitu vya mpira, wanajua. So mimi nikaenda kule Kulimanji, nikaongea na Manji, Manji akaniambia nishakupa mwezi uzima tu, ondoka mwezi uzima, urudi after mwezi uzima wiki.
Naye Manji alikuruhusu uende kwenye pambano.
Alikuruhusu mwezi mzima.
Ukapambane.
Mwezi mzima.
Maana kila akienda huku nyumbani, akienda huku nenda nyumbani.
Alikupa na mzigo. Alikupa na mzigo. Alikupa na dola.
Lazima niingie ofisini, lazima nitoke na kitu.
Okay, akakupa mzigo wa kutosha.
Tena ticket ya mtu Akanikatia ticket.
Akakupa.
So pale nikapanda ndege nikaenda, so nikafika kule nyumbani nikakuta mama na baba wapo. Wapo kwenye mashamba.
Malawi au Zambia?
Malawi, Zambia.
Zambia.
Kwenye mashamba nikawasubiri kama wiki hivi wakarudi. So najua jinsi alivyo mama jinsi alivyo. Nikafika kule akaniambia nimeshaanza kuota vitu vingi sana kwako. Ni vizuri usharu.
Umerudi.
Azo ni nini niambie? Sasa nikaanza kumwambia mama kuko hivi na hivi na hivi. So baba akasema tukasha hapa tunatakiwa
Msafiri.
tusafiri wiki. Tukafanya baba akafanya because moyo unakataa hivi ni kuja kwenda Zambia uwezo unakataa moyo mimi kwenda sitaki. So nikasikia maneno ya Hafiz, ndio naomba nikapanda ndege nikaenda Zambia kule. Kaniambia mama na baba kulivi na hivi na hivi natakiwa tusafiri tuende nyumbani.
Tusafiri.
So nikasafiri kwenda Malawi kule, tukafika Lilongwe.
Lilongwe.
So So nikaambiwa mambo mengi na babu wangu, mambo mengi.
mpaka Lilongwe sio?
Mzigo lundo.
Mambo mengi kwenye timu.
Kwani Chirwa, wakati wewe huo unacheza, ukiacha Ngoma, nani striker mwingine alikuwepo? Mnacheza wewe Ngoma na nani?
Mzee mimi, Tambwe.
Mzee Tambwe alikuwepo?
Ngoma.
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 Striker Mtanzania
na Busungu.
Busungu.
Malimi Malimi Busungu.
Fundi.
Malimi Busungu.
Malimi Busungu. Basi mastaka wenze wapo. Pembeni Msuva Kaseke.
Kushoto.
Kaseke Msuva.
Okay. Mrisho Halfan Ngasa hajakuwepo.
Akasoma nikakuta anko ashaondoka.
Ashaondoka, yuko Azam.
Anko ashaondoka, anko kabisa yupo.
Asante Lela.
Nikakuta mimi naingia Yanga, anko anaenda South.
Ah, anakwenda Saudi, okay.
Bidvest.
So pale nikaambiwa mambo mengi sana.
Kwa hiyo hawa uliowataja hii safu ya ushambuliaji hii, hawa ndo uliokuwa unapambana nao hawa.
Pambano lako lilikuwa.
Ala, lazima hiyo ipo, so lazima upambane, hiyo lazima upambane.
Yeah, okay. Kwa sasa
Kwa hiyo baada ya kutoka tu nyumbani kurudi ndio mambo yakabadilika namna hii. Si ndio?
kwanza nyumbani mapambano yako yalikuwaje?
Kwanza nyumbani babu alifanyaje? Babu yule.
Yalikuwaje?
Babu yalikuwaje?
Ulichanjwa chale ngapi?
Aya.
Chila naona noma.
Kabla hilo siwezi kuliona.
Hawezi kuliongelea hilo.
Hilo wewe usema. Lakini sasa babu alifanya nini? Maana yake unasema ulikutana na babu pale.
Lakini uliambiwa bwana kuna 1 2 3 4.
Akaniambia mimi
Mama alikuwa anamuota ujue.
kaka Tanzania kwenye mpira ni nchi ngumu sana.
Tanzania.
Nchi ngumu sana kwenye mpira.
Hebu rudia hapo.
Hebu rudia.
Sasa Tanzania kwenye mpira ni nchi ngumu sana.
Kwenye eneo gani?
Unaweza hivi mnasikia Simba inasajili na anakuja msajili mzuri sana, mzuri yuko katika akaperform vizuri, anakuja huko anafeli.
Anafeli.
Aha.
Kwa hiyo yale alikuwa anasema maele ya ushirikina ya majini ndio nakusudia kusema.
No. Wewe ulivyotoka sasa huko ikawaje?
Mimi nikatoka kule nisataka vitu vya asili.
Ukapewa?
Vitu vya asili vile maybe anakuambia mtu anataka baby kinyonga. Na kinyonga utakaipata wapi?
Endelee kidogo.
Hayo ndo naambiwa mnyama mwenye mimba, mnyama.
Utakipata wapi?
Masharti haya.
Aise. Mambo mazito.
Lakini kuna jambo lilifanyika ukiwa Malawi.
Hai, maana hiyo unakwambia mtu vile kupata vile wewe unaweza kupata vipo adimu mali ya serikali. Wanakushika nacho.
Ndio maana tunasema Chirwa, kuna ambalo lilifanyika na ndio maana ulivyorudi kiwango
Sawa, Chirwa.
Ukawaka.
kikafanya nini?
Si ukaanza kufunga?
Kikabadilika.
Haikuwa bure. Yaani kwamba ulipotoka kule.
Ila sasa kila mtu nenda nyumbani, nenda nyumbani. Kweli umeenda nyumbani, umerudi hali imebadilika.
Sasa ushaenda. Kwamba umesalimiana nao tu ukaenda Lilongwe alafu ndio ukirudi unafunga.
Ulivyorudi
Sasa hivi nakwambia kaka, maana hiyo because unaenda nyumbani wazazi
Wanakupa baraka.
kwanza wanakutegemea wazazi.
Na
Tena wazazi wangu mimi wakacheza mpira wote wawili.
okay.
mama na baba.
Mama na baba. Wanajua mpira jinsi ulivyo.
Basi mimi nimekuelewa kwa sababu wanajua mpira, wanajua na miko yake, ndio maana walikupeleka Lilongwe, kuna jambo lilifanyika.
Unakuja Tanzania unapata pesa nyingi, lakini changamoto sasa.
Sasa
Kauli yake ya awali kabisa, changamoto ni nyingi sana.
Changamoto vipo vingi sana Tanzania. Walibia maisha. Wanabishana mpira Tanzania.
Yaani kwake anaona hiyo 20 ndogo na inaenda kuharibu.
ndio karibia maisha ya maisha yake.
Kuliko thamani ya maisha.
Yes, kwa hiyo yuko sahihi.
Safi. Chirwa.
Na
Hakutaka kuingia kwenye huo
Hajamaliza.
hiyo mechi ulioleta 20 matokeo yake yakawaje?
mfumo.
Mlishinda au ndio mlipoteza?
Hiyo nitakwambia matokeo mechi mtaijua.
Tuambie tuijue sasa.
Na wewe hutaki tuijue?
Yaani unajua Chirwa anachokifanya yeye ni hiyo naijua hiyo. Yaani anakwepa, hataki kujiingiza kwenye matatizo.
Hiyo itakwambia matokeo yakawa 2-2. Mtaijua ni mechi gani Chirwa ikawa 2-2. Mtaweza kutafuta mtandao mtaipata.
Mtaijua.
Tutaipata.
Sawa Chirwa, kwani hajamaliza?
Malizia hapo. Kwa hiyo ile SEO
So
Umeishia kusema Azam timu nzuri, huwezi kuzuia atakufunga tu.
Azam ni timu nzuri, hawezi kuizuia kufunga.
Si ndio hiyo akamaliza kusema kwamba hauwezi kununua.
Azam nafanya mistake ndogo tu kwa muda ule Azam jinsi ilivyo na Azam ya kwetu ni vitu viwili tofauti.
Yaani hawanunuliwi kirahisi.
Azam yenu ilikuwa dhaifu sana
Kwa kumbe kwa kuna tuhuma.
Sasa hivi kuna ubora sana Azam sasa hivi na ubora.
kuliko ile ya kwenu.
Kuliko ya kwetu ile.
Kwani kuondoka kwa CEO wa Kagera kunahusishwa na kuhujumu, kuuza mechi?
Nasikia hapa kaka kanioji kaka hapa sasa hivi sio kanioji wewe.
Mimi nimeuliza kuna nini ndio umesema yani umesema Azam ni bora kiasi kwamba mlifungwa na
Hakuna
Ndio maana
hakuna issue yote ya kuzima mechi.
Mlifungwa kihalali.
alishaliweka wazi mwanzo akasema kwamba hiyo haiwezi kuhusishwa na hilo swala kwa sababu ya ubora wa
Kwamba alifungwa kihalali.
Azam bora.
Azam.
Okay.
Azam wako
Wako vizuri.
Yes.
Azam wako kifupi, Azam wako vizuri. Utazuia utachoka.
Lazima wakupige.
Mwisho wa siku
Mbona Tabora ulizuia mpaka mwisho?
Tabora mpaka mwisho.
Bila bila.
Aikawa hiyo kama bahati.
Unachokaje?
Au mechi ya Yanga hii.
Hiyo kama bahati yao kuzuia mpaka mwisho. Hiyo kama bahati yao.
Mbona Simba na uchovu wao waliwatia Azam 3? Na Simba kwa wachovu.
Hivi nasema kama ni bahati yao na Simba because sasa hivi yanko sasa hivi Simba kuifasha na Azam ni tofauti sana.
Asa. Sawa, Azam wamechukua 3 mtungi, 3-0. Na wewe mtu akikufunga goli 3-0 maana yake amekumudu.
Wakachukua Yanga wachapikwa na Azam ngapi pale Taifa?
2-1.
2-1 tu.
2-1.
Na Yanga aliyofunga Azam 3-2.
Aushaona.
Yeah.
So hivi kwa timu hizi mbili hizi Simba na Yanga na Azam.
Na msimu huu Yanga amefunga Azam mara mbili. Wamefunga na kwenye finali, if you remember. Sio?
Kule Zanzibar.
Zanzibar, Kule bingwa Yanga.
Bingwa kule Yanga.
Ndio.
So hivi vitu ukutakutana na timu za maybe ukafungwa kesho, ukafungwa raundi ya pili na Simba na Yanga ni vitu vya kawaida.
Ya pili.
But kwa timu zetu hizi ndogo unaweza kufungwa zote game pamoja pamoja.
Na usifanye chochote.
Sawa, kwenye hili la usajili ambalo linaendelea, kuna hili la Chama pia. Chama ni mshikaji wako?
Chama mshikaji wangu.
Mungkin rafiki yako eh?
Rafiki wangu.
Amekushirikisha kuhusiana na usajili wake huu ambao unaendelea hivi sasa kutoka Simba kwenda Yanga.
Hajaniambia, bali nikaambiwa tu na mabosi Yanga Afrika pale. Najua engineer ni mtu yupo wazi, yaani yupo straight forward.
Straightforward.
Mtu anataka pesa. Kama una pesa kana pembeni, wengine wachukue. Jinsi ilivyo. Mimi Yanga Chama kaniambia Simba wakaanza kupata tatizo msimu ushaisha ule sio?
Wa nyuma.
Wakaanza kupata matatizo, mimi nikaongea na Chama. Yanga Chama Yanga kutafuta muda mrefu. Ba mwenyewe tu mimi nikamwambia Chama, ukanikuta Tanzania hapa. Kama utaniacha hapa.
Amekukuta na
Na
Tanzania utaniacha hapa.
atakuacha.
Hizi timu mbili hizi. Inakwamba timu ipo vizuri, nyingine ina ishaanza kustruggle.
Dhaifu.
Hiyo kama ushaona Yanga ushakutafuta, ondoka. Simba sio timu yako.
Kumbe wewe ulimshauri aondoke.
Wewe unakwenda kufanya kazi.
Aha.
Iwenda ufanye kazi sehemu nyingine, Simba ukaikuta. Simba ipo, Simba itakuwepo muda wote tu.
Ala.
Hivi
Ila wewe umekuja kufanya kazi.
Kama huja kufanya.
ukaja kufanya kana watu wanaumia, watu wa Simba. Mimi nashangaa Chama kuondoka. Hilo jambo la kawaida. Basi kama mimi kaambia go ahead, nikawaruhusu. Namba kuli tena kuli mazingira mengine. Unajua uongozi wa Kagera Sugar hauna shida. Kagera Sugar haina shida timu ya. Namba kuli vitu vingine vinanifanya mwenyewe nilazimishwe nivunje mkataba, nirudishe zile
Hela.
Kwani kuna kipengele kikoje cha kuvunja mkataba kwenye mkataba wako? Unatakiwa ulipe shilingi ngapi?
Kipengee mimi kitu nakijua na kusoma sheria za kafu lemo pale timu uwe na sababu zako za kuvunja mkataba za msingi.
Mkataba.
Namaanisha kwamba timu inaweza ikawa imeandika kwamba mchezaji anaweza kuvunja mkataba kama atanunua au atalipa kiasi hiki cha pesa.
Kuvunja mkataba na kununua na timu ile inanitaka ni vitu viwili tofauti.
Tofauti tofauti.
No, mimi nasema wewe unaingia mkataba na Kagera, si mna mkataba?
Kagera.
Na mkataba.
Zimeainishwa pale sababu za mkataba kuvunjika. Inawezekana mkataba huu ukavunjika iwapo au kitakapotokea kati ya haya yafuatayo. Si ndio?
Nauza
Timu ikafilisika, timu ikashuka daraja. Hizo ni vitu vya msingi. Timu ikifilisika, ikitangazwa kwamba timu imefilisika, mkataba maana yake mchezaji na klabu unavunjika. Timu ikiteremka daraja, maana yake mchezaji hana mkataba na timu. Hiyo ni kwa according to FIFA ulikohitaji, sio? Sasa inawezekana wewe unataka kuondoka, unapotaka kuondoka hakuna kipengele cha kuwewe kuilipa klabu na kuondoka.
Maana unanunua mkataba.
mimi kipengele cha kulipa klabu. Mimi nina anko Zambia, mimi anafanya kazi association ya Zambia. Akaniambia kama una sababu zako unataka kuvunja mkataba, uvunje ligi ishe, ero bapelekee muonge nao bapelekee hela yao ili wakakusajili mwaka uhabakia mwaka mmoja, jamani hela
Yeah.
Yes, ndio hiyo unanunua.
yenu hapa.
Narudisha signing fee.
Narudisha signing on fee ya mwaka wa pili.
Mmoja uliobaki.
Mimi
Ondoka.
naondoka, aweze kukataa.
Mimi si, unajua kuna sehemu labda hatujaelewana.
Labda hamuelewani sehemu.
Hatujaelewana. Nikupe mfano. Unalikumbuka sakata la Faisal Salum? Sawa.
Nakumbuka.
Katika mkataba ule wa Yanga ulikuwa umesema mchezaji kama atataka kuvunja mkataba anapaswa alipe shilingi milioni 100, sawa, na mshahara wa miezi mitatu.
Mitatu.
Aya, hiyo kwa mkataba wangu hamna kipengele hicho.
Oh, okay.
Mkataba wangu hamna kipengele hicho.
Mkataba wako wewe uko tofauti na
Kwa hiyo hiyo njia ya anko ni kama tathmini ya kwamba ukifanya hivyo itakubalika.
Ni yeye tu aliamua bwana, ukifanya hivyo watu watakubali.
Wataelewa.
Wataelewa. Chukua ile hela yao, kakusajili ya mwaka mmoja kabakia, upeleke.
Nirejeshe.
Simple yako ushamaliza.
Pamba umewapa hilo wazo? Au
Hilo
Au alitaka afanye yeye kwanza afu ndo aende Pamba.
hutaki kuondoka?
hamna hilo wazo hivi mwenyewe za kulifanya mwenyewe.
Okay.
So issue ngumu.
Lakini so far kwani umeshaongea nao Pamba?
Pamba sijaongea nao.
Na unatakiwa kuongea na club kama ambavyo umesema awali.
Hivi waweza kuongea na mimi, naomba nikakata viongozi, nikakata na viongozi wa Kagera Sugar. Nikawaelewesha issue jinsi ilivyo.
Kwanza wewe Chirwa huna msimamizi?
Mimi nasimamia mwenyewe.
Unajisimamia mwenyewe, jeshi la mtu mmoja.
Unasimamia.
Sawa, endelea.
So nikakana nao viongozi wa Kagera Sugar.
Uzungumze nao.
Nikawaambia ukweli upo, niko hivi na hivi na hivi.
Kumbe umeshakaa nao, okay.
Nishaka.
Ameshakaa nao.
Wamesemaje? Wamesemaje?
So viongozi, unajua kama viongozi wa Kagera Sugar wa jinsi walivyo, wanaweza kukusaidia, wanaweza wasikusaidie.
Sawa, shikilia hapo hapo Aubrey Chirwa, tutarudi na kuja kuendelea kuzungumza zaidi pamoja nawe. Asante mwanamichezo.
TikTok Capital E. Kuna madokta, wahandisi, walimu, wabunifu, wanamichezo, watafiti na kadhalika. Kila mtu ana kusudi lake katika dunia hii. Watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu wana vipaji, wanatamani elimu, afya njema na wana ndoto zao. Jerusalem Children's Home inakualika wewe unayeguswa na hali za watoto hawa kushiriki kwenye msimu wa tatu wa marathon ya kuchangia ustawi wao. Shiriki Jerusalem Children's Home Marathon msimu wa tatu itayofanyika Kigamboni Kibada Block 15 siku ya tarehe 20 Julai. Mbio za kilomita 5, 10 na 21. Wewe utakuwa kwenye historia ya kubadilisha maisha ya watoto wengi. Changia kwa kujisajili kwa kiasi kuanzia shilingi 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0742400010. Kumbuka, washiriki wote watapata medali. Maisha mapya, mwanzo mpya. Jerusalem Children's Home Marathon. Run for a cause.
Operation Tokomeza Vitochi
Usikubali kutumia kitochi. Smartphone OG zinapatikana hapa.
Bana, kwa majina naitwa Chilambo, ni dereva bajaji hapa Mwembe Yanga hapa. Bana, mimi nilikuwa nahitaji sana simu lakini nilikuwa sina uwezo wa kununua. Kwa hiyo juzi kati hapa ni mfuatiliaji sana wa vipindi vya FM, nikasikia kwamba wanatangaza sasa hivi unaweza ukamiliki smartphone kwa kuilipia kianzio, alafu baadaye unakuwa unailipia mdogo mdogo. Nikawa nalipia 10,000 10,000 mpaka leo nimemaliza kianzio changu, nimeletewa simu yangu hapa ya Samsung A05. Kwa hiyo nawashauri watu wengine pia na wao kama wanahitaji simu waweze kutumia huo mfumo wa kulipia kidogo kidogo. Simu za uhakika unapata.
Badilisha maisha yako sasa kwa kumiliki smartphone na ulipe mdogo mdogo. Wekeza kidogo kidogo kwa namba ya kampuni.
Ambayo ni 336688. Kumbukumbu namba EFM.
Weka kiasi chochote unachotaka kuwekeza. Wasiliana nasi kupitia simu namba.
0699 998 445.
EFM na dunia nzima iko Temeke. Tukutane Sabasaba kwenye maonyesho 48 ya kimataifa kuanzia sasa hadi tarehe 13 Julai. Tuko kwa ajili ya kukupa maudhui ya maonyesho haya. Taarifa zote za Sabasaba kupitia EFM na social media, EFM Tanzania na E-Digital. Kwa kuwa wewe ni familia, tutembelee. Tupo baada ya lango kuu la kuingilia, jirani na TBC. Wewe uko wapi? Wakati dunia nzima ipo Temeke Sabasaba. Karibu upate kujionea ubunifu wa makampuni mbalimbali duniani na vivutio vingine. EFM ipo Sabasaba. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0641916141.
Wewe ni familia.
Respect.
Robo saa ya nguvu inaletwa kwako na Vivo Energy.
Fundi Michael.
Naam bosi wangu.
Umeshamaliza kila kitu?
Kila kitu kipo sawa.
Breki na matairi?
Mserereko tu.
Kilainishi umeweka?
Tena ile yenyewe.
Haya, washa injini.
Hebu ngoja kwanza.
Unakwama wapi wewe?
Aya.
Achana na mazoea ya kuweka kilainishi bila kujali ubora wa kilainishi hicho na kusababisha injini ya chombo chako kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi ufanisi. Tumia oil za Shell zilizotengenezwa kwa teknolojia ya juu zaidi, hivyo kuongeza ubora, ufanisi wa injini na kukupeleka umbali mrefu zaidi. Kwa pikipiki na bajaji, tumia Shell Advance. Gari ndogo na za kawaida, tumia Shell Helix. Magari makubwa kama mabasi na malori, tumia Shell Rimula. Shell, chaguo la mafundi bingwa kote duniani. Inasambazwa na Vivo Energy Tanzania kupitia mawakala wake nchi nzima.
91.3 EFM Mwanza.
Kama ndio kwanza unafungulia radio yako, hii ni Sports HQ ya EFM mpaka saa 6 kamili za mchana. Tuna Hassan niko hapa.
Farasi wa vita, mwanao wa dhati.
Farasi wa vita Maziku yuko hapa, Bisai Steven yuko, Mkalaboko Jemedari pia yupo. Wote kwa pamoja ni kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Lakini nikukumbushe tu kwamba mambo ni mazuri kabisa kwa wale ambao wanajenga kwa hivi sasa.
Ah, okay.
Sasa kuna ile stage ikifika ya finishing,
Acha nisikilize kwa makini hapa.
inawezekana ukawa unajiuliza, bwana, bidhaa nitazipata wapi? Au sijui mambo ya kuskim skim nitafanya fanya vipi? Lakini kuna wengine pia wana ndoto ya kufanya hivyo, kwa hiyo wakati ndio huu.
Okay.
Kwa hiyo nikwambie tu Magic Gypsum ni bidhaa ambayo ni nzuri kabisa kutoka Magic Builders ambao ni wazalishaji wa White Skim Wall Putty. Sawa bwana, ile inayopambana na fangasi ukutani.
Asante.
Wamekuja sasa na gypsum board zenye ubora wa hali ya juu sana. Sijui kama unanielewa.
Okay. Hiyo nimekuelewa. Mara ya mwisho wakati najenga ujue nyumba yangu ililiwa sana nje na fungus. Sasa hapa ndo maana kufuatilia.
Basi usihangaike.
Waliweka ukijani ukijani hivi.
Yes, Magic Builders wapo.
Kijani jani fulani hivi.
Bwana.
Ukiingia unasikia harufu ya vumbi.
Wewe ni mwadilifu. Wewe ni mwadilifu.
Hizi bwana ni hazishiki moto na zinastahamili maji maji, zinakubali urembo na maua aina zote, zina vipimo stahiki, yani zina ujazo mzuri kabisa wa ile milimita 9. Si ndio eh?
Milimita 9.
Yani ile thickness tunasema hivyo. Lakini zinapatikana madukani kote Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kupitia 0762 24 96 96 au 0679 163291 ili na wewe pia upate bidhaa yako na mambo yaende vizuri kabisa.
Okay. Sawa, umeliweka vizuri na mimi nimelichukua. Mimi nikukumbushe mwanamichezo kuweza kufika Sabasaba pale kwa ajili ya kuendelea kushuhudia yale ambayo tuko nayo. Hili ni la kwetu, ni lazima tufike kwa pamoja kwa sababu wewe pia ni familia. Kama unajiuliza namna ya kuweza kupata tiketi ya mtu mzima, mtoto, VIP na tiketi kwa ajili ya parking ya gari lako, bwana, nafasi ni hii hapa kuweza kufahamu. Tiketi kwa mtoto kwa siku ni shilingi 1000, wakubwa ni shilingi 3000, lakini kwa siku za kawaida ikifika siku ya Sabasaba yenyewe ni shilingi 4000. Parking ya gari inakuwa ni shilingi 10,000. Sasa kwa wenzetu na sisi wale wa VIP ambapo unapata nafasi ya kusign kitabu cha wageni, wifi bure kwa ajili ya mitandao, kuingia kwenye mitandao, lakini kupiga picha VIP lounge pale utapewa muongozaji ambaye atakutembeza maeneo mbalimbali ya Sabasaba, na tiketi kwa watu watano na parking ya gari ya ndani hii ni kwa shilingi 1.5 milioni tu kwa kipindi chote cha Sabasaba. Unafanyaje? Unatembelea www.tantrade.go.tz online_tickets, unaingia pale alafu unajaza maelezo yako kiuadilifu kabisa. Ndani ya dakika 2 utaona mkeka wako wa tiketi umeshatoka, na kazi iliyobaki ni wewe tu kufika na kuenjoy. Fahamu mwisho wake ni tarehe 13 Julai kufika Sabasaba.
Sawa, bado tuko na Obrey Chola Chirwa akiendelea kuzungumza hapa masala mbalimbali ya soka la Tanzania ambalo amelitumikia kwa takriban miaka 8 mpaka hivi sasa, na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masala ya usajili yes, ambayo yanaendelea hivi sasa, na kwa upande wake yeye kama mchezaji hali iko namna gani na timu yake ya Kagera Sukari, na likaja hapa swala kutoka kwa Abisai kwamba Pamba wanamuhitaji, na hilo ndio ambalo tulikuwa tunalizungumza.
Ndio.
Na Obrey ukasema kwamba Kagera wanaweza kukusaidia au wasikusaidie.
Wasikusaidie
Sasa tuendeleze hapo.
So ikafika mara hapo kaongea nao viongozi wakasikia wakakubali.
Mm.
wa Kagera.
Akasema kaisa hilo
Mm.
utalifanyia kazi hilo.
Mm.
Basi tukaachana hapo hapo. Wacha kama ni hivyo sawa.
Mm.
Haina shida.
Mm. Kwa hiyo walichokubali ni kwamba wewe urudishe fedha za signing on fee za msimu mmoja uliobaki, then wakuruhusu kwenda kwenye klabu unayotaka. Au walichokubali ni kufanyaje?
Au hawajasema hivyo?
Unajua kaka, unaweza unafanya kazi hapa hauna raha.
Mm. Ndio.
Nayo hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Unafanya kazi hauna.
Hauna raha.
Wewe labda tukuulize Kagera nini ambacho kinakunyima raha?
Unajua
Mm.
kipindi hizi timu zetu hizi Kagera, kama sisi tukatoka kucheza timu hizi kubwa kubwa hizi, kuchini tunatumia nguvu nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kivipi?
Nguvu ya kucheza sio? Au nguvu ya kuishi kwenye timu.
Taifa takwambia Chirwa yupo.
Mm.
Nasema Chirwa yupo. Bachirwa hawezi kufanya kila kitu uwanjani.
Mm. Haya matarajio yao kwako ni makubwa.
Yaani mnategemewa zaidi.
Okay.
Wanategemea ukiwepo utasolve vitu vingi makubwa, okay.
Ni makuu.
Kwa unatakiwa kutumia nguvu ya ziada
Utumie nguvu za ziada, nguvu.
Mm.
Kwa hiyo manake chochote kitakachotokea kinyume na ufanisi wa timu, wewe na wewe unaonekana ni timu kwenye timu.
Ni tutakuja kwako, sija tutakuja kwako, sisi sija tutakuja kwako. Chirwa tatizo ni nini?
Mm.
So bora wakuongezee watu
Maslahi.
Maslaha
Watu
wale
watu
na ushirikiano.
baina uzoefu wale watu watu wakacheza mpira wale, hilo vitu viende vizuri
Mm. Sawa sawa.
Chirwa, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Umecheza hivi vilabu vikubwa kwa maana ya Yanga na Azam, afu umecheza hivi level ya kati hawa kina Kagera Sugar. Kati ya hizi timu aina hizi mbili, ni wapi ambako kuna maisha magumu sana ya kufanya kazi? Yaani wapi kuna shida sana
ya kufanya ya kucheza
ya
ya kucheza mpira
mpira Kagera.
kucheza mpira.
Level, maanake timu za level ya Kagera zile.
Si ndio yeye amesema anatumia nguvu za ziada.
Kule kugumu kule.
Kwa sababu hiyo hali ya kutegemewa zaidi, kwamba wewe umetoka huko mkubwa, tubebe sasa.
Ya kutegemewa zaidi.
Ukiteleza kidogo tu inakuwa changamoto.
Utasemwa.
Okay.
Lakini unaamini tanki lako bado linatosha kuzichezea hizi timu za Dar es Salaam kwa maana Simba, Yanga na Azam kwa sasa?
Nimecheza vizuri bila shida.
Okay. Anacheza vizuri.
Unacheza vizuri bila shida.
Nacheza vizuri bila shida yoyote.
Kwa nini uliondoka Azam?
Kuliko ndo kazi. Kule mambo yakaingilia na haya baadaye tutaongea.
Ni sasa baadaye
Hiyo anaijua hiyo.
Aongeleki ya.
Hapo sasa kuyaongelea kuli mambo
Okay, yeah.
Aongeleki ya Azam.
ya
tena semekana wewe ndio uliamua kuondoka. Kwa nini? Kilitokea nini?
kaka, kuli mambo za kuli mambo.
Ndio hayo mambo.
Sasa kuyaongelea hapa.
Lakini wanataja kwamba moja ya eneo lako bora na msimu mzuri ni Azam, ulikaa pale mpaka maisha nje ya uwanja ukabadilisha na dini. Hii imekaje kwa kubadili dini?
Kuli Azam pale timu haina shida yoyote.
Okay. Shida ni nini?
Azam hana shida yoyote kusema ati Azam uta maybe ondokee kwa sababu
Mm. Zako wewe mwenyewe tu.
za kwako na
Ambazo ni zipi? Yaani kwa mfano timu haina shida, kwa nini unaondoka?
asiweze
Yaani simu haina shida. Yaani kwa nini uliamua kuondoka?
Kwani
asiweze kuziongelea kaka.
na hili la kubadili dini likoje? Ni kweli ama yanasemekana tuna watu?
Ama nikabadili dini mimi ero tena kipindi unajua kuli Blaskikwa.
Kikwa, Amili.
Amili. So mimi siende kanisani siende, mimi ndipo nyumbani Malawi kanisani siende, Zambia siende.
Mm. Mm.
Zinakata hapo tunagombana na baba wangu hapo kanisani.
Mm.
So naanza kusema kanisani mimi nachukua mpira na viatu naenda kucheza mpira. So hapo hapo nikaja kumwambia mama, mimi nitaka sasa hivi niingie kwenye Uislamu. Sema haina shida, ni vizuri sana kama ushachagua, because sasa hivi ushakuwa sasa hivi.
Ushakuwa.
Kama ushachagua mwenyewe ni vizuri.
Wakati huo uko Zambia.
Ndipo Nikamwambia sasa nataka mimi niwe Muislamu.
Okay.
Akasema sawa. Somba Robert, pale chikubwa ni kuswali. Hivyo nasema mwenyewe kumjua Mungu basi.
Lakini kwenu si kuna Waislamu?
Wapo.
Okay.
Kwa hiyo ukaamua kubadilisha.
Kwenye familia.
Nikaamua.
Ukawa Muislamu.
Na jina gani unatumia?
Nawid.
Nawid.
Na weed.
Kwa sasa hivi Nawid
Na wewe?
Nawid.
Chirwa.
Na weed ndo yale yale.
Na una swali?
Na swali vizuri.
Swala tano.
Na watano kila siku.
Aha.
Yategemea kama sina mishemishe.
Unapambana.
Ah, mishemishe unaziweka mbele kuliko kuswali.
Sasa yuko kwenye mapambano.
Kule kuna vitu vingine
Unajipanga.
unaweza maybe unaweza kutoka maybe usiku pale sehemu maybe unataka kuenda maybe kuna kuswali maybe unatoka maybe saa 12.
Na alfajiri.
Okay.
So inakuwa hiyo si swali, ni ngumu.
Ngumu.
Okay.
Lakini unajitahidi.
Unajitahidi, yani anajipanga kwenye imani.
Ramadhani unafunga?
Nishafunga msimu zote, nishafunga so.
Una muda gani sasa tangu umebadili?
Tangu
Mimi na miaka kipindi ingia Azam kama mwaka wa tano huyu.